Kujiungamanisha na maombi ya ngome ya Yesu Kristo, hautobaki kama ulivyo. Wanadamu wanaweza kukutenga, lakini Mungu atakuchukua na kukunyanyua juu kabisa. Mungu anatenda mambo makubwa na mazito zaidi. Hapa niko na Joel. Huyu ni Joel Ludovic, ni miongoni mwa watu ambao wana ushuhuda mkubwa sana juu ya kile ambacho Mungu ametenda kwenye maisha yao. Huu ni ushuhuda ambao unauona hapa. Tumetoka kuzungumza na mama yake ambaye anaitwa Rose. Amesema kwamba kijana wake alipata changamoto, yani tatizo, yani akili ikawa imechanganyikiwa kabisa kiasi cha kufika kuvua nguo kabisa. Lakini sasa hivi taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa Rose mwenyewe kwamba ni mzima kabisa. Je, kweli ni mzima? Yupo hapa, tutazungumza naye moja kwa moja. Karibu sana Joel.
Asante, nashukuru.
Uko salama kabisa?
Niko salama, Bwana atukuzwe.
Amina sana. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Aisee, unaendeleaje sasa hizi?
Yaani sasa hivi namshukuru Mungu naendelea vizuri. Mambo yangu kidogo sasa hivi yanaenda, maana mimi hapa nilichanganyikiwa kabisa, nilikuwa chizi, nilikuwa navua nguo, nilikuwa kama chizi, sijielewi, nilipelekwa hadi Muhimbili.
Kabisa, ukawa kichaa unavua nguo.
Mimi ni mwanafunzi. Nimemaliza, nimeanza darasa la kwanza hadi la saba, form 1 hadi form 4 Arusha, na advance yangu nimesoma Mbeya, nikasoma na Nachingwea Lindi huko. Kwa hiyo nimemalizia Lindi.
Form 6.
Form 6 mwaka huu nimemaliza. Mwaka huu nilipomaliza, tatizo langu limeanza, mimi nimeanza ku Septemba, ndio limeanza kuchanganyikiwa Septemba mwishoni kwenye tarehe za 20 na kitu. Ili ugonjwa wa kuchanganyikiwa ulikuja baada, kulikuwa kuna kijana mwenzangu hapa mtaani, ghafla tu tukazozana, ni kama jirani. Sasa baada ya kuzozana, mimi nikataka kusafiri ghafla tu. Sasa nilipokuwa nataka kusafiri, kwa kama kuna ugumu fulani, kwa hiyo nikafikia kituo cha polisi.
Ukafikia kitu cha polisi.
Yani kama sasa hapo ndo nilianza kuchanganyikiwa sasa.
Ulikuwa unaona nini? Yaani kitu gani ambacho kilianza kutokea kwenye akili yako mpaka ukajikuta unaenda kituo cha polisi? Na kitu gani ambacho kilikuwa kinakupelekea wewe kusafiri? Ni ule ugomvi na kijana mwenzako au ilikuwaje?
Kikubwa tu ni ugomvi ndio ulikuwa unafanya mimi nitake kusafiri, maana nilikuwa na, maana hadi, yani maana kesi ilikuwa kubwa hadi kwa mjumbe.
Okay.
Kwa hiyo mimi sikutaka hayo mambo tufike mbali huko. Maana issue yenyewe ilikuwa ndogo tu, issue ya usalama. Mimi jirani yangu, kijana wangu, mwenzangu, tuwekeane usalama, lakini yeye akaona kama mimi namfuatilia. Kwa hiyo ikawa ugomvi mkubwa mpaka mwenyekiti ikabidi ajue. Kwa hiyo mimi kwa ile hofu nikaondoka. Kuondoka sehemu ya kwanza nilipofikia ni kituo cha polisi, nilipoanza kuchanganyikiwa. Kwa hiyo baada ya kufika hapo kwenye kituo cha polisi nikaanza kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa, babangu akaja kesho yake. Nililala kituo cha polisi usiku mzima. Babangu akaja kesho yake akanichukua. Aliponichukua babangu akanipeleka kwa mganga wa kienyeji. Umeona? Kwa hiyo kunipeleka kwa mganga wa kienyeji kule, kwa bahati nzuri Mungu naye ana mipango yake kule, niliekwa tu madawa dawa, maana nilikuwa nishaanza ile kuchanganyikiwa. Kwa hiyo
Akili unaiona inaruka kabisa, eh?
kwa hiyo baba pale alikuwa amepeleka na yeye amenipeleka kwenda akaniangalia kwa wataalamu. Lakini kwa bahati nzuri mimi nikakimbia.
Ukakimbia wewe.
Nilikimbia hadi Kijichi. Nilitembea kwa mguu hadi Kijichi, kutoka Mbagala hadi Kijichi nikatembea kwa mguu. Huko ndo nilipokaa juu ya miti makaburini. Nilipokaa makaburini huko nikatoka nimevua nguo uchi wa mnyama, nikawa nani hapo sasa ndo nilikuwa nisharukwa akili.
Sharuka, unakuja kushtuka huko Muhimbili.
Hapo sasa watu wakanistiri, Wasamaria mwema wakanistiri, wakanipeleka tena kituoni Maturubai. Pale babangu akanichukua, alivyonichukua, ilikuwa ni usiku, alivyonichukua kesho yake asubuhi ndo nikafikia Muhimbili. Kwa kesho yake, maana mimi nikaona kama nishachanganyikiwa, sasa nishakuwa chizi mpaka sitatoa kufua nguo makaburini huko, nishakuwa chizi.
Ulikuwa unafungwa hadi kamba kabisa.
Huko sasa ndo Muhimbili nilipoenda, nilikuwa nafungwa kamba.
Ulikuwa unafungwa kamba. Ndo haya makovu ambayo unayaona.
Yani haya makovu haya hapa yote makovu ya kamba hii.
Aisee.
Hii ni kamba yote. Nilichanganyikiwa, niingia hodi ya kufungwa hadi kamba ilifanya.
Kwa hiyo ulikuwa wodi ya vichaa unafungwa kabisa, yaani kwamba ulikuwa ni mtu ambaye una fujo sana.
Na fujo sana, ukiniachia kidogo tu nakujeruhi. Ni kweli kabisa.
Ndo hizi ambazo tunaziona hizi alama zote hizi.
Alama hizi zote za kufungwa hizi, kufungwa zile skru, nilikuwa nafungwa kamba za skru, sio kamba za kawaida.
Ndo hizi.
Hizi. Nilikuwa sifungwi kamba za kawaida kabisa, maana nilikuwa nishachanganyikiwa kiasi kikubwa.
Lakini namshukuru Mungu, mamangu alivyoanza kuniletea mafuta ya Kuhani Musa. Kwa mara ya kwanza nikafunguka, nikamuuliza mamangu, hapa tuko wapi? Mafuta tu ya Kuhani Musa. Yaani tonye lile dogo kuniingia masikioni, mdomoni na huko. Kwa mara ya kwanza nikamuuliza mama, niko wapi?
Kitu gani ambacho uliona kimekudondokea baada ya kuwekewa yale mafuta? Yaani kuna kitu gani kilikuja kwenye akili yako mpaka ukashtuka ukaanza kumuuliza mama, huku niko wapi?
Aisee, kiukweli niliona kama ni yani baada ya yale mafuta, maana baba mwenyewe alikija alikuwa nilikuwa nampiga, lakini mama baada ya kuniwekea yale mafuta nikaona kitu cha tofauti kabisa. Yaani nikaona kama ni kama yani moyo umezinduka. Mafuta tu yale ya Kuhani Musa, vifaa vya kiroho mimi ndio vilivyonisaidia.
I see.
Kwa sababu baada ya pale ile kusema mimi niko wapi, nikahamishwa hodi, nikapelekwa kwa watu kidogo wanaojisikia vizuri.
Ukatolewa kwenye ile wodi ambayo ulikuwa umefungwa kamba.
Ile imefungwa kamba zile za kuniumiza mikono na miguu, nikapelekwa kwenye hodi ya watu wanaojisikia vizuri. Kwa hiyo nilipopelekwa kule, mamangu wako acha kana mafuta ananiletea kila siku, kila siku ananiwekea masikioni, ananiwekea mdomoni, kila akija kuniona Muhimbili ananiwekea mafuta masikioni, ananiwekea huku mdomoni, mafuta haya Kuhani Musa, yani kichupa chekundu kile. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nimetoka, na sasa hivi mimi ni mzima wa afya, na nilikuja ibadani Ijumaa nikatoa ushuhuda. Sasa hivi namshukuru Mungu mimi ni mzima wa afya. Namshukuru Mungu kwa Kuhani Musa, apewe sifa.
Ah, hongera sana. Yaani mzima wa afya kabisa.
Mimi sasa hivi niko mzima kabisa, siumwi tena, si mambo ya kuchanganyikiwa changanyikiwa hakuna kabisa.
Hii furaha ya Joel, mi naiona hii moment. Yaani ni kitu fulani unajua, kutoka kwenye kufungwa kamba kama ambavyo umeweza kuona makovu alionayo mpaka kuwa mzima hivi, na yeye mwenyewe anajitambua kabisa, anasema mimi mzima wa afya. Ina maana unaweza ukaona namna ambavyo Mungu amembadilisha, yani amemtoa katika viwango vingine. Lazima awe na furaha kuendelea kumtukuza huyu Yesu wa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Hakika anafanya mambo makubwa sana.
Makubwa sana.
Na wewe ambaye una tatizo, karibu ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Saizi unajisikiaje na uko tayari kwenda kuripoti chuo?
Nipo tayari, nipo tayari. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nishaanza kufuatilia na babangu naye ananifuatilia sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi nipo tayari kuripoti chuo. Bwana kwa Mungu wa Kuhani Musa ashukuriwe jamani.
Anatisha.
Anatisha hiyo Kuhani Musa huyu msimchukulie kiwepesi jamani. Ni mtu aliyechaguliwa na Mungu, kwa sababu mimi kitendo cha kuwa odi ya vichaa kuwekewa tone la mafuta na kupona ni ushuhuda wangu tosha. Vifaa vya kiroho tu ndivyo nilivyonisaidia mimi, ni ushuhuda tosha. Tumtegemee huyu Mungu jamani. Nashukuru Mungu sana.
Hongera sana Joel.
Nashukuru Mungu.
Hongera sana. Mama amepambana sana na wewe, baba pia amepambana sana na wewe. Umewaumiza sana wazazi. Wazazi wanasikitika sana kuona kijana wao ambao wana matumaini kwamba anaenda chuo, alafu anakutana na tatizo kama hili.
Ni kweli kabisa, ni kweli mtumishi. Yaani kiukweli wazazi wenyewe walikuwa hawaelewi. Mamangu yani alikuwa hajui hii shida imeanzia wapi. Yani hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui shida imeanzia wapi, lakini namshukuru Mungu, Ijumaa ile tuliopita ibada ya jiwe nilikuwepo kanisani na jiwe nilichukua, jiwe nalichukua naogea, na mafuta nilichukua, mafuta ya kifuniko cha kijani, mafuta ya kifuniko cha 15,000 ya maagano, nikawa napaka. Namshukuru Mungu sasa hivi niko mzima, niko mzima sasa hivi. Sasa hivi naweza hata nikatembea hapa hadi mjini, naweza nikaenda hapa hadi nikarudi mwenyewe, kitu ambacho nilikuwa siwezi.
Na ukarudi mwenyewe. Wow. Hongera sana. Kuna watu wengi sana ambao wana ndugu zao ambao wana changamoto kama uliokuwa nayo ya akili. Wengine wako kwenye hospitali kadha wa kadha, na kuna wengine ambao wamewafungia tu ndani. Unatamani kuambia nini ndugu zao wanakutazama sasa hivi na kukusikiliza?
Yaani ipo hivi, kama una ndugu yako au labda amechanganyikiwa au labda anapitia magumu kama niliokuwa nayo mimi, kutokufahamu akili kupotea, jibu ni moja tu, nenda kwa Kuhani Musa, anatenda, anafanya. Utamuombea, utamuombea, lakini lazima kuwe kuna mkono wa mtumishi wa mteule wa Bwana Kuhani Musa. Kama mimi niliwekewa mafuta matone matatu yakaniponya, je, yeye kinachoshindwa ni nini? Nenda tu kwa Mungu wa Kuhani Musa, sio mbali jamani. Kimara Temboni pale, tuache shughuli zetu zingine twende. Mimi mwenyewe na mpango wa Ijumaa hii nakuja ibadani.
Bwana, asante sana. Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru.
Na kaka alikuwepo wakati tatizo hili linaendelea kwako?
Yeye alikuwepo hadi kule aliponiletea chakula kule Muhimbili. Huyu alikuwepo, huyu kakaangu alikuwa naye sasa hivi.
Tunaweza tukazungumza naye.
Mnaweza mkazungumza naye.
Asante sana.